Wajumbe wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT wameipongeza kamati ya usimamizi wa miradi ya maendeleo ya kata ILOLANGULU wilayani Uyui mkoani Tabora kwa kumaliza ujenzi wa kituo cha afya kwa fedha za tozo zilizotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa jumuiya hiyo Tabora Adam Malunkwi katika ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo ya wilayani Uyui kata ILOLANGULU, huku akisisitiza wananchi kuwa fedha hizo za tozo wanazokatwa katika miamala yao zinakwenda katika miradi mbalimbali.
Fedha hizi zinaletwa siku hizi kwa maelekezo, na watu walikuwa wanasema sema maneno kuhusu makato ya simu, makato ya simu, makato ya simu. Hili ndio jibu. Kwa hiyo tutoe jibu kwa uhalisia wenyewe kwamba kweli fedha hii tunaokatwa kwenye simu matokeo yake ndio vituo vya afya hivi. Mmesema hapa ni kata 9 zitanufaika. Milioni 250 zimekuja hapa ambazo zimetokana na matozo haya. Bado wananchi waweze kuona kwamba sasa zinafanya kazi sahihi na ya halali. Kwa hiyo tunaotoka maeneo mengine, sisi watu wa mkoa wa Tabora tuendelee kutangaza jambo hili zuri la Mheshimiwa Rais na jinsi ambavyo Mheshimiwa Bunge walipitisha kwenye bunge na matokeo sasa yanaanza kuonekana. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli tunarudia kusema ni zuri na tunapongeza zaidi utaratibu huu uendelee, kwa sababu bado pia kuna majengo mengine yanahitajika. Kituo hiki cha afya bado hakijakamilika, mjue hilo. Majengo haya mawili tayari, lakini bado kuna majengo mengine yanatakiwa. Kwa hiyo tuendelee kuiomba pia serikali itusaidie kwamba tumefika hapa milioni 250 majengo yamekamilika. Bado tunahitaji milioni zingine 250 au zaidi ili tukamilishe majengo mengine yaliyobakia. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu zaidi kuendelea kuomba serikali kwa tozo hiyo hiyo au kwa vyanzo vingine fedha hizi tuweze kuja tukamilishe jengo hili. Lakini pia kabla hatujaondoka hapa, mimi binafsi tumefurahishwa sana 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 na majengo haya kwa sababu nilishiriki ngazi ya msingi na nimeshiriki kuona jengo limekamilika. Kwa kweli nimefurahi. Sasa kwa maana hiyo sasa bado kuna vitu vingi vinaendelea. Mawazo yangu kwamba sisi hapa kama ALAT tunapozunguka hapa huwa tuna michango kidogo. Tunachangia maendeleo mahala ambapo wananchi wamejichangia, mahala ambapo tunaona ushirikiano ni mzuri, mahala ambapo tunaona kitu kile kitanufaisha umma mkubwa, tunachangia. Kwa furaha yetu na sisi kama ALAT hapa tutawachangia shilingi milioni 2 ili muanzishe ujenzi wa choo cha umma, kwa sababu tumeona pia hicho ni kitu muhimu. Hizo milioni 2 kwa ajili ya choo cha umma ambacho kitasaidia wagonjwa wanapokuja wa nje hapa wapate mahala ambapo wanaweza kwenda kujistiri. Kwa hiyo jambo hili tunaomba, na hizi fedha hizi Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwezekana Jumatatu uje wakabidhi viongozi hapa. Tunazo, ila sio watu kutembea nazo mfukoni. Sio kwamba ahadi ambayo itakuwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa kata na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kamati na diwani, sio ahadi ambayo zile zinazotoka kwamba labda tunatoa hewa. Ni fedha ambayo tunayo, tunaileta hapa ijenge choo kwa ajili ya huduma za Watanzania wa eneo hili.
Naye diwani wa kata ILOLANGULU Mohamed Linso ameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwaletea fedha ambazo zimekamilisha ujenzi wa kituo cha afya katika kata hiyo.
Kwa niaba ya wananchi wa kata hii ya ILOLANGULU, mimi nashukuru sana kwa serikali ya awamu ya sita kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Tarafa hii ilikuwa haina kabisa kituo cha afya, lakini fedha baada ya kufika, kwa kweli sisi tumejisikia faraja kubwa. Na hiki ambacho mmetoa maelekezo, sisi tutayafanyia kazi. Tutafanya hizo mikutano, tutazungumza na wananchi. Mwisho wa siku tutaendelea kumsema Mama Samia vizuri. Baada ya maelezo hayo, nirejee tena kusema na washukuruni sana na karibuni sana ILOLANGULU.
Mradi huo ambao umehusisha ujenzi wa majengo matatu ambayo ni jengo la kuhudumia wagonjwa wa nje, jengo la maabara na kichomea taka. Katika ziara hiyo, wajumbe wa ALAT walikagua pia jengo la halmashauri ya wilaya ya Uyui ambapo ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 98, kisha kukagua madarasa katika shule ya sekondari Kigwa.
Naomba nikushukuru wewe pamoja na timu yako yote ya ALAT. Kwanza kwa kutupangia ratiba sisi wana Uyui, lakini pia kwa kukagua miradi yetu. Mmeanza asubuhi pale kwenye jengo la utawala, mmeenda Kigwa sekondari na sasa mko ILOLANGULU. Tumepata maelekezo mazuri sana na ushauri mzuri. Kwa dhati kabisa tunaomba tuwashukuru sana. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia tushukuru kwa fedha ambayo mmetupatia na Mmetutia hamasa kwa sababu umeona kwenye taarifa tumeachia tofali kadhaa na vifaa kadhaa. Kwa hiyo vifaa sasa havitaharibika kwa sababu mmetupa nguvu ya kufanya haraka sana. Tunatoa maelekezo kwa kamati waanze kujipanga na kutafakari, na nadhani mkurugenzi ataleta maelekezo ya haraka akiwemo mtaalamu wake ili ujenzi uanze haraka, na ikiwezekana, kwa sababu hapa ni barabarani na ALAT huwa mnazunguka kwenda maeneo mengine, tusisubiri ratiba. Siku moja sio vibaya mkakatisha kuja kuangalia fedha zenu zimefanya nini. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu abariki, asante.